Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, uhali gani? Bila shaka wewe ni mzima. Mimi ni John Hassan wa SNADAREAL- Tv kutokea hapa jijini Dodoma, studio za SNADAREAL- Tv. Leo hii tunaenda kuangazia hali mbalimbali ikiwemo leo hii tunaenda kuangazia hali ya kisiasa jimbo la Singida Kaskazini, utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na mbunge wa jimbo hilo Ramadhan Abeid Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Lakini ikumbushwe kwamba mbunge huyu tangu mwaka 2020 mpaka 2025 ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiasi chake, ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa, na ili uamini ni kwa namna gani ametimiza ndoto za wana Singida Kaskazini. Tunaenda kuongea ama kupiga stori na madiwani kutoka jimbo la Singida Kaskazini, watupe ile ladha, waseme ni kwa namna gani mbunge huyu amewagusa wananchi wa jimbo la Kaskazini, jimbo la Singida Kaskazini katika sekta mbalimbali. Asante na kusiende kufuatilia SNADAREAL kwa ajili ya updates mbalimbali katika social media zetu Instagram, Facebook, X pamoja na YouTube. Asante sana. Lakini sasa hivi naenda kuwasiliana ama hewani nitakuwa na diwani wa kata ya Makuro, jimbo la Singida Kaskazini. Atatueleza jinsi ilani ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ilivyotekelezwa katika kata yake na mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhan Abeid Ighondo. Na hapa hewani mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, nitakuwa na diwani wa kata ya Makuro, naye atatuambia ni kwa namna gani utekelezaji wa ilani umefanyika. Karibu Mheshimiwa diwani wa kata ya Makuro, hewani upo SNADAREAL- Tv. Sasa utajitambulisha majina yako na utatuambia ni kwa namna gani utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa na miradi iliyoletwa na mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Ramadhani Abeid Ighondo katika kata yako. Karibu.
Naitwa Jumanne Salumu Jabi. Mimi ni diwani wa kata ya Makuro. Kwanza niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Ramadhani Abeid Ighondo kwa miradi mingi iliyokuja kwenye kata yangu katika kijiji hiki cha awamu ya sita. Kama itakumbuka, kata yetu ya Makuro kwanza ilikuwa na kituo cha afya, tunacho leo kituo cha afya kimekamilika na kimeendelea kutoa huduma masaa yote 24. Kina vifaa vyote, vifaa vya tiba vipo vya kutosha, lakini kubwa zaidi tumeongezewa tena juzi watumishi wako karibu 9 wako hapa, lakini kama haitoshi tumepokea mwaka huu tena shilingi milioni 32 kwa ajili ya kumalizia jengo la kufulia na jengo la upasuaji, na mkandarasi tayari yuko kwenye futi, tayari yuko kwenye site anamalizia malizia. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwenye kata yetu, ni baraka kubwa sana kwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, kwa yale yote waliotutendea katika kata yangu ya Makuro. Lakini vile vile kwa upande wa elimu, mimi nina shule mbili za sekondari. Shule ya kwanza ni shule ya hapa Makuro, shule ya Mlango Sekondari, lakini kuna shule yetu sekondari inaitwa sekondari ya Matumbo. Mwaka huu vile vile katika msimu huu kuanzia mwezi wa 10 tumepokea shilingi milioni 80 kwa ajili ya umaliziaji wa bweni la wavulana, ujenzi wa vyoo pamoja na darasa moja. Na mradi huu kwa kweli uko kwenye asilimia 90 unaendelea kumalizika. Kwa hiyo ni baraka watoto wetu ambao walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali ya Mkenge kule mbali na shule hiyo, maeneo ya Bongo kwa chini karibu na Maliasili. Sasa mabweni yale yanaenda kuwa mkombozi, yanaenda kuwa mkombozi kwa vijana wetu waendelee kusoma, manake sasa hivi tulikuwa kuna bweni la wasichana, hili lilishakamilika, wanaendelea kupata huduma watoto wetu, lakini Juzi tena kama nilivyosema, tumepokea hiyo milioni 80 kwa ajili ya kumalizia bweni la wavulana. Maana yake shida ya mabweni kwenye shule hiyo inaenda kuisha. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo kwa kweli Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbunge Ramadhani Abeid ambao wameendelea kutuona kwenye kata yetu ya Makuro. Lakini kama haitoshi, tumepokea vile vile juzi mkandarasi ameshaweka saini, ameshatia mkataba, ameshasainiwa kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji ambao una thamani karibu shilingi milioni 600 ambao utakuwa utanufaisha wananchi wa kijiji cha Makuro na kijiji cha Mwalala, ambao kijiji hiki cha Makuro na Mwalala ishu ya maji kwa kweli ilikuwa ni kesi kubwa. Muda wote kijiji hiki hakijawahi kuwa na maji kabisa, lakini alipoingia Mheshimiwa Ramadhani Abeid Ighondo alikuja na wakandarasi akautengenezea kisima cha awali kiko pale msikitini ambacho kwa sasa tumekuwa kama tunashikilia, lakini amekuja Mheshimiwa Rais ametupa fedha baada ya kuchimba kile kisima kirefu mwaka jana. Sasa kazi ya kutandaza mabomba katika vijiji hivyo iko njiani. Kwa hiyo muda wowote mkandarasi ataingia saiti kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini vile vile kwenye kata yangu ya Makuro, umeme kila kijiji kilomita 3, watu wote wananufaika. Kwa kweli umeme umeleta uchangamfu kwenye miradi ya kiuchumi. Tunaona leo mashine za kusaga zipo kwenye vijiji vyote, tunaona leo saluni, kila kitu. Kwa kweli kata ya Makuro usiku inang'aa na mchana inang'aa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwandishi, tuna mradi ulikuwa umekwama muda mrefu wa maji ambao ulikuwa unagharimu unahudumia vijiji viwili vya cha Matumbo na Mikuyu. Kutokana na jitihada za serikali, baada ya kuwaomba, bahati nzuri wakatusikia. Kwanza tulipata fedha, tulipata mradi wa COVID. Kile kisima kilipelekewa nguzo za umeme na ikafungwa transformer. Sasa hivi ule mradi unafanya kazi katika vijiji vyote viwili, kijiji cha Matumbo na kijiji cha Mikuyu. Kila kitongoji kwenye vile vijiji kina TP na kuna TP kwenye taasisi. Kwa hiyo shida ya maji kwenye kijiji cha Mikuyu, shida ya maji kwenye kijiji cha Matumbo, shida ya maji kwenye kijiji cha Lunyangu, na sasa tunaenda kwenye kijiji cha Makuro na Mwalala kwenda kumaliza tatizo hilo kabisa. Ni jambo jema, ni baraka kubwa sana kuwa na viongozi wa namna hii. Lakini vile vile, ndugu mwandishi, kuna kazi inaendelea ya ujenzi wa barabara. Tukiacha tangu Mheshimiwa mbunge aingie kwenye madaraka, barabara zilizoanza kujengwa kutoka barabara ya Mtinko Makuro Diagwa, kuna barabara ya Kijota Mkenge Makuro, lakini barabara ya Makuro Diagwa ilikuwa imebakia kama kilomita 6 ifike mwisho. Sasa hivi mkandarasi yuko site tayari, madaraja manne mazuri na makubwa na marefu ya kisasa yametengenezwa kwenye barabara hiyo. Iliyobakiwa sasa hivi mkandarasi arudi ili aje asawazishe, walau huduma ziendelee kuwa bora na salama kwenye barabara yetu kubwa ambayo ni barabara moja tu ambayo inaanzia maeneo ya Basutu, inakuja Dibika, inakuja Diagwa, inaingia Halunyangu, inakuja Makuro, inaenda hadi Mtinko, hadi Singida mjini. Kwa hiyo kazi nzuri inayofanywa na viongozi wetu hawa na serikali yetu kwa kweli ni kazi nzuri, ni kazi njema. Sisi wananchi wa kata ya Makuro tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea kutuhudumia. Lakini vile vile kuna barabara mpya baada ya maji kujaa kwenye bwawa letu la Mwayahindi kutokana na maji yanayotoka katika ziwa Masoweda yakajaa kwenye kizima la Kisisi, mwisho yanakuwa kama ni utoro wa maji yanatoka Kisisi kuja Mwayahindi sasa. Kwa hiyo kuna barabara ilifungwa na maji ambayo ilikuwa inatoka pale Makuro kwenda Mwalala, lakini Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge pamoja na serikali kwa ujumla TARURA wakatupa mradi mwingine wa barabara ya kilomita 2 ambayo inaanzia pale Halunyangu, kitongoji kinaitwa Mitunduruni, inaenda mpaka Mwalala, inaenda kujibu hoja, inaenda kujibu matamanio ya wananchi kutoka Mwalala, wanaingia Halunyangu, wanakuja Makuro. Kwa hiyo kimsingi bado marekebisho madogo, ile barabara ina daraja moja na lile daraja tayari lipo kwenye budget. Kwa hiyo msimu mwaka huu unayekuja mbele daraja hilo litawekwa, manake barabara ya kutoka Mwalala inaenda kambi ya Dagaa tunaita, inakuja Halunyangu, inakuja kuunga ile barabara kubwa ya kutoka Diagwa kwenda Mtinko, mawasiliano yanaendelea kuwa mazuri. Lakini vile vile kwenye upande wa mawasiliano, kama utakumbuka Mheshimiwa mwandishi, Mheshimiwa Waziri wa Habari, bwana ndugu yetu Mheshimiwa Jerry Silaa alikuja kwenye kata ya Makuro kuja kuzindua mnara mmoja wa Airtel kwenye kijiji cha Mikuyu. Lakini juzi tena umezinduliwa mnara wa Vodacom kwenye kijiji cha Kalunyangu. Kwa hiyo upande wa mawasiliano sasa hivi na vile vile inakuwa ni muda wote, maanake kata hii ina minara mitatu kwa sasa. Ina mnara wa Airtel pale Mikuyu, ina mnara wa Tigo au Yasi wanaita siku hizi hapa Makuro, lakini vile vile sasa tuna mnara wa Vodacom huko Kalunyangu. Kwa hiyo kimsingi ni mambo makubwa haya, ninasema kwa ufupi tu, lakini kwa kweli viongozi wetu hawa wametutendea haki kwenye kata yetu ya Makuro. Leo watu wanatembea kifua mbele, leo watu wanaenda kutibiwa hospitali. Ni hospitali, yani nusu ya hospitali ya wilaya. Ukija kwenye kituo cha afya hapa utapenda. Kwa hiyo kwa kweli kimsingi tumesogea, kama nilivyosema, tunaishukuru sana serikali kwa yote haya, kwa ufupi niliyosema, lakini kazi inaendelea, miradi mingine bado inaendelea na mingine iliyokamilika inaendelea kuimarishwa pia.
Kwanza asante sana, na sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Jambi, lakini tunaamini kwamba miradi hiyo ambayo imetekelezwa hapo kwenye kata yako ya Makuro ni ushirikiano mzuri kati yako wewe na mbunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante.
Labda sasa wewe ukiwa kama mwakilishi wa wananchi wa kata ya Makuro, umesema mwenyewe kwamba mbunge Ighondo pamoja na Rais Samia wamefanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo kwa muda mfupi. Lakini sasa nini sasa wewe ukiwa kama mwakilishi unamwahidi nini mbunge Ramadhani Ighondo pamoja na Rais Samia ukiwa kama mwakilishi wa wananchi wa kata ya Makuro?
Ya kwanza, Mheshimiwa Rais tumeshamaliza, maanake baada ya uteuzi wa vikao vya juu tayari kwenye upande wa rais tumemaliza, lakini kwa upande wa Mheshimiwa mbunge Ramadhani Abedi Ighondo, sisi wananchi wa kata ya Makuro tunamwahidi tena kwamba miaka 5 tena inarudi. Wananchi wote wanamwombea mbunge wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya, haijawahi kutokea kwenye kata yetu ya Makuro. Kwanza Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo anawapenda sana wananchi wa kata ya Makuro. Tulipokuwa tunalia hizi barabara ambazo nimesema, miradi hii yote Mheshimiwa mbunge alikuwa anatupa maelekezo, na mimi kama msaidizi wake kwenye kata yetu ya Makuro nilikuwa ananipa maelekezo, na nikiyapeleka yale maelekezo, mwisho wa siku inakuwa ni kweli, hajawahi kutudanganya. Tunamwahidi mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunamwahidi kwamba kama atateuliwa na chama chetu, sisi kwenye kata ya Makuro tunamwahidi tutampa tena miaka 5 ili aweze kutuendelea kutuhudumia, na ile miradi midogo midogo, changamoto ndogo ndogo ambazo zimebaki kwa upande wa shule za msingi, kwa sababu sasa hivi kwa upande wa sekondari kama vile amemaliza kabisa. Tuna changamoto kwenye shule ya msingi, tuna changamoto kidogo kama nilivyosema, na kilomita kama 4 au 5 kutoka Kalunyangu kwenda Diagwa tumalize kabisa. Sisi hapa kata ya Makuro, Mheshimiwa mbunge, tunasema ni mitano tena, na kitu kikubwa kabisa tunachotaka tumuombea kijana wetu, mbunge wetu, mheshimiwa wetu, sisi tumwahidi wananchi wetu wa kata ya Makuro wanampenda sana na yeye anajua, na sio kwamba tunapenda hivi hivi. Kwa haya niliyofanya, niliyosema, ni muda mfupi sana, haijawahi kutokea.
Shukrani sana, lakini sisi tunakushukuru kwa ushirikiano wako mkubwa, umetupa ufafanuzi wa utekelezaji wa miradi na sisi tunakutakia usiku mwema.
Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kusema haya, na nikuombee na wewe ubarikiwe sana katika kazi yako.
Asante sana, lakini una yapi ya kuambia wananchi kabla hatujahitimisha?
Kabla sijahitimisha, niseme niwaombe sana wananchi wetu waendelee kuwa na imani na serikali yao na serikali yetu, waendelee kuwa na imani na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, waendelee kuwa na imani na Mheshimiwa Rais, waendelee kuwa na imani na Mheshimiwa Mbunge Ramadhani Abedi Ighondo, waendelee kuwa na imani na mimi mwakilishi wao Diwani Jumanne Salim Jambi. Wanajua kazi ambayo tulikuwa tunafanya, miradi yote iliyokuwa inakuja kwenye kata hii, mimi mwenyewe sikulala, nilikuwa naifuatilia mguu kwa mguu, kila kitu waliniona kwenye site muda wote. Sisi hatujawahi kuvaa suti kaka, muda wote sisi ilikuwa ni site, muda wote ilikuwa ni kazi. Ndio maana kazi za kwenye kata hii kwa muda huu wa miaka 5 zote zinaonekana, zinajieleza. Kazi za Ramadhani Abedi Ighondo, kazi za Mheshimiwa Rais, kazi za Mheshimiwa Jambi, zote zinajieleza kwenye kila kijiji. Hakuna kijiji kwenye kata hii yenye vijiji 7 Ambayo mkono wa serikali mwaka huu na awamu hii haujafika. Kuna vijiji vina miradi mitatu, kuna vijiji vina miradi miwili, kuna vijiji kila mahali kwenye kata hii. Tunachokisema sasa hivi, tunachokiombea, tufike kwenye muda wa kupiga kura, wananchi wafanye maamuzi yao ya kurudisha shukrani kwa viongozi wao.
Shukrani sana na sisi tukupongeze, mimi nikupongeze binafsi kwa sababu umeonekana ukifanya kazi, ukiwatetea wananchi wako, ukiwapambania wananchi wako, na bila shaka wananchi wana imani kubwa sana na wewe na watakuchagua tena. Sisi tukutakie kila la heri. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, huyo alikuwa ni diwani kutoka kata ya Makuro, wanapenda kuita a Tanzanite ward, yani kata ya Tanzanite, yani imewaka. Mbunge Ighondo bwana amewaletea wananchi maendeleo, yani kata imewaka, eti wao wameamua kuita Tanzanite. Yani wana Makuro kongole nyingi sana.